Na sio yenu iwe sio. Maana yake usiwe Mkristo ambaye una sura mbili. Ulichosema kiwepo usoni na kiwepo moyoni. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Mkristo ambaye ni mnafiki, Biblia inamfananisha na makaburi ambayo yamesaulika, halafu njia ikapita pale juu. Tusome Luka sura ya 11 mstari wa 44. Mnafiki ni njia inayopita juu ya kaburi. Ni kaburi lililogeuka kuwa njia, halionekani, ni mnafiki. Yaani wewe unapita unadhani ni njia, kumbe chini kuna maiti, chini kuna marehemu. Ndio mnafiki. Kuna mambo yamemuumiza. Anakwambia tu haina shida, haina shida. Kama kuna shida sema kuna shida. Jamani, haleluya.
Amen.
Yaani tabia za kupretend kwamba wala haina shida. Hapo kuna shida kwa kweli. Kuna shida. Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Kama kuna shida sema kuna shida.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Naomba msomaji mmoja asome Luka 11 mstari wa 44.
Tasoma Luka 11:44. Ole wenu kwa kuwa mmefanana na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo.
Hawana habari nayo. Yaani kuna mtu anaona amenichekea, kumbe hajui yaliyoko moyoni. Ni makaburi yaliyogeuka njia. Wewe unadhani tu nimeongea naye vizuri tu umepita, kumbe mwenzako ana maumivu moyoni. Mungu akusaidie useme kweli.
Amen.
Mungu akusaidie, weka mbali unafiki wote.
Amen.
Mtu amekuudhi, umeniudhi. Hapo umenisababishia hasara. Unajua, kwa kuwa na tabia ya unafiki, na ndio maana Wakristo wengi hawaendi kwenye maduka ya Wakristo wenzao. Hawaendi anunue, haendi kwenye kazi ile, maana haina shida, haina shida. Mpendwa anajibebea tu, anajibebea tu, haina shida. Mungu akubariki. Akiondoka hapo, ay, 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 kaniingiza hasara huyu, si ungesema. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Yaani unajua, kwa sababu ya unafiki, hata hoteli wanazokula wapendwa haendi kula kwa mpendwa mwenzake, maana anajua kuna unafiki. Akimwambia bwana, hoteli nyingine utasema bwana, naomba niongezee kidogo hapa, maana naona yule alivyo serious na kazi yake, hamna unafiki. Anakwambia baba, uongeze hela. Nenda kwa mpendwa mwenzio. Aisee, naona kama nini hivi. Haina shida, haina shida baba, haina shida. Anapakua tena ngoo, ngoo. Anajaza hapo kama ni wali, kama ni nyama, kama ni nini, utadhani kinalipiwa, kumbe mtu aliongea, anaomba tu aongeze tu kidogo, ajazilize. Ngoja aondoke sasa. Yaani ameniingiza hasara yule baba. Yaani. I say, Yaani huyu ni Mungu gani? Huyu ni pepo. Si ungesema pale pale huyu ni pepo? Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Unafiki ni kitu kibaya. Mimi nampenda ndugu yangu mmoja. Alikuwa very transparent, hataki unafiki. Maana kuna watu wengine hawajiongezi. Anafika sebuleni, ndio kimetengwa chakula tu iko kidogo. Huyu mtu anakula ili aondoke. Usitishie kumkaribisha mpendwa. Utaingia goli. Kaugali kenyewe ndo kama ngumi hii. Vimboga ndo hivi hapo. Ukirudi mara tatu vimeisha. Kwa hiyo utakuwa unadonoa donoa tu kwa juu. Ukute umekaa, mpendwa kaingia ghafla. Usiwe mnafiki. Sehemu ya kumkaribisha mtu mkaribishe. Sehemu ya kumwachia mwachie. Bwana atusaidie sana. Umkaribishe karibu. Pamoja na kaugali kako hivyo. Kwa kweli Mungu akubariki. Mtu anaona wewe.
Ndo hiki. Na mimi hapa naondoka, naenda kwenye majukumu yangu. Anaona kama ana njaa huyu mtu atakula hapa hapa nyumbani, lakini ngoja nimpe jibu la kumsaidia. Anaambiwa jibu. Kama ungetamani kulifahamu hilo jibu, punga mkono wako namna hii. Kachakula ndo kadogo, mboga ndo vichache kama hivi. Mpendwa, kwema kwema. Anamwambia karibu mpendwa, tuje kula. Lakini si unakiona ni kichache. Bwana tusaidie sana. Kwa yule mtu amekaribishwa lakini kazuiliwa kwa ukweli. Jamani, haleluya. Karibu tule, lakini chakula chenyewe si unakiona ni kidogo. Jamani, haleluya. Kwa jinsi hiyo yule mtu hawezi akala. Lakini ukisema tu karibu, kuna watu hawajiongezi. Yaani mtagawana hilo lolote tonge moja, unakata unakata, amen amen. Mimi nilipenda ile tabia kwa sababu ni tabia ya ukweli, haina unafiki. Kwa nini baadaye kuna mtu mwingine anakaribisha vile kinafiki, na huyu anayekaribishwa kinafiki anaingia anakula. I see, jamani, mimi sijashiba kabisa alafu naondoka. Yani nini unaanza kulalamika? Sema kweli. Nasema sema kweli. Haleluya. Yaani kuna watu wanafanya unafiki ni kitu kibaya sana. Ana maumivu ndani, anajifanya amekuachia umepita. Kama sio pa kupita hapa upiti. Haleluya. Karibu, lakini si unakiona chakula chenyewe ni kidogo. Kwa upendo ninakupenda, lakini chakula ni kidogo, sasa nafanyaje? Jamani, Bwana tusaidie sana. Haleluya. Ni kama ukiamua kufanya hivyo, fanya kwa upendo na usilalamike. Jamani, tunaelewana? Yaani unafiki ni kujifanya umefurahi. Hey, karibu. Kinawezekana kikawa ni kidogo lakini mkala. Kinawezekana kikawa ni kidogo lakini mkala wote. Lakini kama unaona hiki ni kidogo kinanitosha tu mimi, fanya kama wale wanawali wenye hekima wakasema kilichopo kinatutosha sisi tu. So nitakugaia baadaye, njaa inaniuma, yule aliyekula naye anasema njaa inaniuma, wote mnalalamika. Huo ni unafiki. Kwa hiyo kama unamkaribisha ni kidogo, vumilia. Bwana tusaidie sana. Usiende kumsema vibaya. Kama umenielewa, punga mkono wako namna hiyo. Amin. Kwa hiyo weka mbali unafiki. Jambo la nne anasema usuda. Weka mbali husuda. Husuda na unafiki na usuda. Husuda ni nini? Weka mbali husuda. Kanuni za kusaidia kubadilika kibibilia. Kanuni za kusaidia kubadilika kibibilia ni kuweka mbali husuda. Husuda ni nini? Ni neno ambalo inawezekana wengi hatulitumii sana, lakini inawezekana tunaliishi. Weka mbali husuda kwa jina la Yesu. Nasema weka mbali husuda kwa jina la Yesu. Sasa usipojua husuda ni nini, utasema amen, alafu huo husuda utabaki nao. Lazima tujifunze husuda ni nini ili uweke mbali. Jamani, haleluya. Husuda ni ile hali ya kuchukia mafanikio ya mtu mwingine. Huo ni husuda. Weka mbali hali ya kuchukia mafanikio ya mwingine. Yaani mwingine akifanikiwa, mwingine akisifiwa, mwingine akipongezwa tofauti na wewe, unajisikia vibaya. Hiyo ni hali ambayo Wakristo wako nayo. Ili ubadilike, Mungu akusaidie. Tumia neno la Mungu kuweka usuda mbali na wewe. Haleluya. Hizo ni tabia za duniani. Kuna mtu bado ameokoka, anachukia mafanikio ya mwenzake, hafurahii akiona mwenzake amejenga nyumba. Unasikia ile na nyumba gani? Katika nyumba nayo kusema atoke na yule ana nyumba yule. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguo gani kwanza ile amevaa? Nguo yenye bei nafuu. Ukienda hapo sokoni hapo hivi zinamwagwa chini. Yaani hafurahii mafanikio ya mwenzake.
Akisuka, unasikia msuko gani? Msuko mwenyewe yebo yebo, si nini nini, yani wakizamani, wakizee, wakinini, yani hafurahii. Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Furahia mafanikio ya mwenzako. Mwenzako anaposifiwa, mpe Bwana utukufu, maana sote ni wa Kristo. Mbinguni hakuna chumba na sebule, mbinguni tunakwenda wote. Haleluya. Wakatiana moyo mmoja na mwenzake katika kazi walizokuwa wanafanya, kwamba kazi yako ni njema. Haleluya. Huduma yako ni njema. Sio unaonea wivu kwa sababu mwenzako anasifiwa. Huo ni husuda. Kuna watu wana husuda, hawapendi mafanikio ya watu. Yupo kanisani anasema, umemwona kiatu alichokuwa amekivaa? Umemwona? Yaani anachukia tu. Yule naye mchungaji kamsema sema sana, yani anamponda. Na tena wengine hawaishi kuponda, wanaanza hata kumuinda. Hiyo roho ya husuda tunaikataa kwa jina la Yesu. Nasema tunaikataa kwa jina la Yesu. Kanuni za kibibilia zitakusaidia kubadilika. Haleluya. Husuda, kuna watu wana husuda, hapendi mafanikio. Mwenzake akinunua chombo cha moto, yaani atakichukia, atakilaumu. Huo ni uchawi. Tunakataa roho ya uchawi kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya uchawi kwa jina la Yesu. Maana tabia ya wachawi ndio wanachukia maendeleo ya mwingine. Akisikia huyu mtoto amejenga kijijini kwao, mwana wa nani? Bahati sijui Kiruga chenu, ningeongea na Kiruga. Niishie tu hapo. Mwana wa nani? Vibibi hivyo.
Mwana vanani.
Vana vya nani? Hivyo hivyo, umekaa vizuri hivyo. Amejenga nyumba. Unapigwa kombora la kichawi. Unashangaa mtu mambo yake yanaharibika. Husuda ni roho ya kichawi. Tunaikataa ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Furahia mwenzako anapofanikiwa. Nasema furahia mwenzako anapofanikiwa. Kama hauna, si utaomba hata lifti. Yani kwa hivi, wewe nini? Acha usuda. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie acha usuda. Okoka kweli kweli. Yaani mtu akisifiwa hapa kanisani, jamani huyu kaimbisha vizuri, unasikia yani sauti yake yenyewe mbaya kabisa, yani hivi na hivi, yani hivi na hivi. Yani ni ili mradi tu. Husuda ni uchawi ndani ya kanisa. Ninakataa kwa jina la Yesu. Yaani kuna mtu tu na mnaoshuhudia, Mungu awasaidie, Mungu awasaidie mnaposhuhudia, mshuhudie kwa hekima. Jamani, haleluya. Maana mengine ukiyaweka wazi sana unanyanyua roho za usuda. Yaani nyumbani namshukuru Mungu sasa hivi Mungu ametubarikia pale pale yani tulikuwa, yani sasa hivi tuna, yani ukifika menu, yani tunakula nyama mara ngapi kwa mwezi, yani watoto wangu wanasoma shule fulani, yani benki. Kuna watu wanajua kushuhudia, anatuambia mpaka balansi yake ya benki. Benki sasa hivi na milioni, wanafiki pale na wenye usuda na kuangalia, kwani hizo nazo ni hela? Wewe una hela, una hereni wewe. Wewe unakuta yani Bwana akusaidie, uwasaidie wenye usuda ili wasiendeleze. Shuhudia kwa hekima. Maana ukisema una milioni kadhaa, anakuambia zile nazo hereni. Ni hela au hereni tu zile? Wenye hela wapo bwana, anaanza kuwataja wengine. Yaani anachukia tu mafanikio ya mwenzake. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Nasema tupone kwa jina la Yesu. Mwenzako anaposifiwa usianzishe vita. Mwenzako anaposifiwa usianzishe vita. Mwenzako anaposifiwa usianzishe vita kwa jina la Yesu. Kuna watu chuki. Ngoja tuangalie Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 8 hadi wa 9. Naomba aliyepata asome.
Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 8 hadi wa 9. Karibu aliyepata asome. Karibu somaji. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 8 hadi wa 9.
Nasoma Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari sura ya 18 mstari wa 8 hadi wa 9. Basi Sauli akaghadhibika na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu, nami wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile.
Akamwonea wivu, akaanza kumtafuta amuue. Yaani amesifiwa, hey, Daudi ameua makumi elfu na Sauli ameua maelfu. Akaona anasifiwa kwa mafanikio hayo. Tangu siku hiyo akamwonea wivu. Na huu wivu ni wivu mbaya wa kutaka kumuua. Mara kadhaa tumemsoma Sauli, mara kamrushia mkuki Daudi, mara anamtafuta milimani na mabondeni atake kumuua. Swala ni usuda. Anachukia maendeleo, anachukia namna ambavyo Mungu akimtumia mwenzako, wewe ufurahi, wewe umtukuze Mungu, wewe ushikamane naye. Sio mwenzako Mungu kamtumia, ishara na miujiza imetokea, unaanza mawe, nyundo. Mwenzako ana kibali, unaanza. Hiyo ni roho ya shetani, tunaikataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu mmoja akamsingizia, akampeleka mpaka kituo cha polisi yule kijana, kwa sababu ndani ya kanisa ana kibali kuliko yeye mchungaji. Ana kibali, akisimama Bwana anasema, watu wanaona Bwana akasema. Akisimama yeye mchungaji, watu wewe bwana yupi huyo? Akaona huyu kijana huyu atanyang'anya kanisa, akaenda polisi. Yaani huyu amefanya hili, huyu ameiba hiki, huyu hata lile lililoharibika pale ni yeye alikwenda kuiba. Akambambikia makesi mengi. Sasa uzuri, mkuu wa kituo cha polisi ananifahamu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Tukashughulikia jambo lile la kikanisa, tukaambia liondoke huko, huyu aliyelileta huko amekosea. Tukalirekebisha na yakagundulika ni uongo, ila kilichokuwa kinajitokeza ni kwa sababu ya sifa anayopata huyu kijana, mchungaji kanyanyua zengwe. Kuna watu wana mazengwe, hey. Kuna watu wana fitina, akanyanyua ili kumchafua, ili aondoke. Hivi mimi nikipata mtu mwenye kibali namshikilia, nasema ninamshikilia, nasema ninamshikilia. Kwa nini? Yaani alipomfanyia zile figisu fitina ili abaki yeye kwamba ndo ana kibali. We he. Na watu na wenyewe wakaondoka fye. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Nini? Fitina, chuki, husuda ni kitu kibaya sana. Mungu atusaidie. Mwenye kibali kaa naye. Wakati mambo yanaenda vizuri, na wewe si ndio unanufaika humo humo. Ngoja nikupe mfano mzuri ambao utakusaidia. Tunamuona Yusufu kule sio kwao, lakini anapata nafasi ya kutafsiri ndoto, anakubalika, ana maarifa. Farao alichoona, huyu Yusufu simwachii. Au ndo watu wenye akili. Ana kibali. Kibali maana yake anakubalika mbele za Mungu. Mungu anamjulisha siri. Huyu ni wa kumtunza. Akatoka gerezani akawa waziri mkuu.
Kinachomfanya ni nini? Kile kibali chake anakitumia. Na Farao alinufaika, hajanufaika?
Alinufaika.
Hajafa njaa. Kama unanielewa, mpigie Bwana Yesu makofi. Husuda ni mbaya. Mwenye kibali mweke karibu. Mwenye kibali atakusaidia kupona njaa yako. Mwenye kibali atakusaidia kushinda udhaifu wako. Farao alikuwa hajui jinsi ya kutafsiri ndoto, likitokea tu ndoto anaona isiwe shida. Yusufu ameota tena. Wakati wa Danieli akawekwa karibu naye, ikitokea tu ndoto, ndoto sikumbuki, nataka mtu akunikumbusha na tafsiri yake ni nini. Aliwaweka watu wenye kibali, watu ambao Mungu anasema nao, watu ambao Mungu anapitishia ujumbe kwao. Hao ni wa kuwatunza, hao ni wa kuwasaidia. Sio mtu tu kwa sababu anaimba vizuri, uwepo wa Mungu unashuka. Wewe ulikuwa ni mwimbaji pale kanisani, unaona huyu nitampiga figisu, huyu ataondoka, anataka kuniharibia, mimi pale ndo na jina, mimi ndo siku nyingi. Hiyo ni roho ya kichawi, imeshindwa kwa jina la Yesu. Hiyo ni roho ya giza, imeshindwa kwa jina la Yesu. Husuda ni mbaya. Kama unanielewa sema amen. Weka mbali husuda wote. Jambo lingine linazungumzwa na masingizio, na masingizio yote. Hilo ni jambo la tano. Weka mbali masingizio yote. Kanuni za kukusaidia kubadilika. Weka mbali masingizio. Kuna watu wana masingizio, ni Mkristo lakini kwa kusingizia, ni fulani ikafanya, ni fulani ikafanya nani, ni fulani, sio yeye. Hiyo ni roho ambayo ni ya giza, ikatae kwa jina la Yesu. Usiwe na masingizio. Masingizio ni nini? Masingizio ni kusema jambo fulani kwa uhakika amefanya, kumbe hajafanya. Masingizio ni kusema jambo fulani kwa uhakika kwamba fulani amefanya, kumbe hajafanya. Huo ni usingiziaji. Kama haujui sema mimi sijui. Haleluya. Mimi ninasikia. Masingizio ni kitu ambacho tunahitaji tukishinde katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Masingizio ni kusema jambo fulani kwa uhakika amefanya, kumbe hajafanya. Bwana Yesu aliponye kanisa lake. Epukana na masingizio. Jamani, haleluya. Amina. Tusome Waefeso sura ya 4 mstari wa 31. Waefeso sura ya 4 mstari wa 31. Aliyepata karibu asome. Waefeso 4:31. Uchungu wote karibu.
Nitasoma Efeso 4:31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Rudia tena.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Amen. Kwa hiyo haya mambo yaondoke. Uchungu. Kuna mtu anasingizia kwa sababu ya uchungu. Uondoke kwako katika jina la Yesu. Kuna mtu anasingizia kwa sababu ya ghadhabu, anataka alipe kisasi, anasingizia ghadhabu. Unataka ulipe kisasi. Kuna mtu anasingizia kwa sababu ya hasira, ameniudhi sana, anasingizia. Kuna mtu anasingizia kwa sababu ya kelele. Sasa nilipofika hapa, kwa sababu ya kelele, kelele inasababishaje mtu asingizie? Nikaona kelele ni nini? Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa clamor. Clamor, clamor. Kelele ni nini? Kelele kwa tafsiri hiyo ya Kiingereza ni kupaza sauti, hasa wakati kuna mambo yamekuchanganya. Yaani kuna mtu jambo likimchanganya anaanza huyu kwanza, yamekuchanganya. Usipaze sauti. Cool down, tulia, tulia. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na kelele maana yake jambo limetokea.
Hii itakuwa ni fulani tu. Mimi najua. Usisingizie wengine. Cool down, tulia kwanza. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri kuelewa kwamba tujiepushe. Ukisoma Methali, unaweza ukasoma kwa wakati wako Methali sura ya 9 mstari wa 13, Methali sura ya 9 mstari wa 13 na Methali sura ya 7 mstari wa 11. Jambo la sita na la mwisho ambalo tumelipata mstari wa 11 tutaliona. Jambo la mwisho katika kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 anazungumza kwamba ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Hili ni jambo la kuliepuka ili uweze kubadilika kibibilia. Ziepuke tamaa za mwili zipinganazo na roho. Ziepuke tamaa za mwili zinazopingana na roho, ziepuke hizo, utakuwa salama. Epuka. Kuna watu pamoja na kuokoka, lakini bado tamaa ya mwili inamtesa, yaani amehamishwa. We shida yako ni nini? Namshukuru Mungu naimba vizuri nini nini, lakini ninateswa na jambo hili mchungaji. Tamaa mbaya inamtesa huyu mtu. Inawezekana duniani alikuwa na mambo hayo, lakini ukija ndani ya nyumba ya Mungu, Mungu akusaidie, ziepuke tamaa mbaya. Nasema usiwake tamaa mbaya, na tamaa mbaya zina milango yake. Kama ukijizoeza kuangalia picha chafu, maana yake tamaa mbaya itawaka tu kwako. Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Kama utajizoeza kuwa na mazoea mabaya, unajua mwanaume na mwanamke imekaa kwa namna hii. Mwanaume anaathirika kuwa na tamaa mbaya kwa kuona, mwanamke kwa kuguswa au kwa kugusa. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana mwanamke mwenye akili hakubali mwanaume amguseguse ovyo, maana anajua huyu anataka kuniwasha tamaa mbaya. Bwana tusaidie sana. Maana kuna mtu akiongea na mwenzake, akiongea kidogo kamgusa. Yaani, mama mchungaji njoo. Nikimfanyia mwingine inawezekana isiwe na picha nzuri, ila nikifanyia mama mchungaji utanielewa. Unaongea na mtu, unakuta wewe ni mwanaume alafu unayeongea naye ni mwanamke. Sasa huyu ni mke wangu, yani hiyo haina shida. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani ule mpango, hilo ni baba, ni mwanaume linaongea. Ule mpango, yani hauna shida kabisa. Tutaufanikisha. Yaani unajua mimi nakwambia lile shamba nikiingia talima talimaliza kabisa. Yaani yani mwanamke mwenye akili anamwambia niache. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu anampelekea kumwasha tamaa mbaya. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ili kuziepuka tamaa mbaya, hakikisha unakuwa makini. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini, jiepushe. Mtu asikuguseguse ovyo. Mwambie sina kusikia, kwani mpaka uniguse? Yaani nakwambia, yani nini? Bwana tusaidie sana. Tunaziepuka tamaa mbaya. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Sio mtu tu, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sio kijana na kushikashika tu binti ovyo. Nasema ziepuke kwa jina la Yesu. Na sisi wanaume, ukiona mtu amevaa vibaya, maana siku hizi kuna watu wanajua kuvaa vibaya. Ukiona mtu amevaa vibaya, wewe mwanaume epusha. Biblia inasema ng'oa jicho lako huko. Sasa nisije nikapata machongo huko kanisani nisipofafanua. Kung'oa maana yake liondoe. Maana kuna mwingine akiona ndo amevaa vibaya, sio anashangaa na mdomo mpaka na mdomo unashughulika. Mwingine anaona isiwe tabu, anamwona yule anayekuja amevaa vibaya, kama anakuja anapita hivi, anaona huyu mimi ngoja nigeukie kabisa hivi.
Akipita hivi huku sasa ndo anakuwa anamwangalia vizuri. Hiyo roho naikataa kwa jina la Yesu. Nasema naikataa kwa jina la Yesu. Na Mungu ni mwema, jamani, haleluya. Kila mmoja kajaliwa udongo wake. Wengine wana udongo mwingi, wengine wana udongo mchache. Jamani, haleluya. Sasa akigeuka anaanza kuangalia Singida, Dodoma, Mwanza, Musoma, Singida. Yaani mikoa inatajwa. Roho ya tamaa mbaya tunaikataa kwa jina la Yesu. Nasema tunaikataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo achana nayo mambo. Tamaa mbaya ni kitu kibaya sana. Kanuni ya kibibilia itakusaidia kubadilika. Kuna watu wako ndani ya nyumba ya Mungu, hayo bado yanawatesa, sio washirika, sio wachungaji. Na ndio maana lazima washirika muelewe jambo hili. Wakati mwingine wachungaji tunapokuwa wakali kwa habari ya mavazi, inawezekana linakupendeza, inawezekana lina nini, ila shida inakuja sehemu moja. Bwana tusaidie sana. Sisi ni wanadamu. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ukiona mambo hayo, shukuru Mungu. Kwa sababu safari ya mbinguni ni kunyanyua, ni kunyanyue. Si ndio jamani? Ni kama kuendesha baskeli. Yaani nyanyua ni kunyanyua. Si unaona zile pedo zilivyo? Huyu akiwa yuko chini ananyanyuliwa. Pedo inaenda, pedo inaenda, pedo inaenda. Udhaifu wa huyu anabeba huyu, anabeba huyu. Kuna wengine wanaingia ndani ya kanisa wana udhaifu, ili tuwasaidie. Hivyo vitu ndio maana tunaongea. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Ruhusu kanuni ya Biblia ikufanye kama ambavyo Mungu anataka.
Amina.
Ikusaidie. Usiwe msikiaji tu wa neno. Fanyia kazi, ndio kanuni nataka. Epuka dhambi, epuka uovu. Jamani, tuko nyakati za mwisho, tunamhitaji Bwana. Tutembee kwenye kanuni ya kimungu. Mbinguni tutafika. Nasema mbinguni tutafika. Tusipotembea kwenye kanuni ya kimungu, mazoea na urafiki wa ovyo ovyo ukawepo, oh, ni hatari. Kwa hiyo tunajifunza kanuni za kibibilia zitubadilishe, kwa sababu kuna watu wamehamishwa lakini bado hawajabadilika. Kinachotubadilisha ni neno la Mungu. Kinachotubadilisha ni neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu ni kioo, sema amen. Unapojiangalia unabadilika. Jamani, ni kweli au si kweli? Neno la Mungu ni chakula. Kama ulikuwa na afya mbovu, unapokula, kanuni ya kula neno la Mungu linakusaidia unakuwa imara. Na tena ni hivi, tunaposema neno la Mungu ni chakula, ni chakula ambacho hakiharibiki. Yaani ukila neno la Mungu hakuna pa kwenda kujisaidia. Si tunakulaga neno la Mungu? Tunakwenda kujisaidia wapi? Limethibitishwa, ni safi, lote linatumika. Haleluya. Neno la Mungu ni upanga, linakusaidia kubadilika. Kama kuna matawi ya dhambi yalikuwa yamejitokeza katika maisha yako, neno la Mungu linakuchonga. Ukubali kuchongwa. Nasema ukubali kuchongwa. Jamani, haleluya. Kanuni itakusaidia. Ukiingia kwenye kanuni utasaidia. Kanuni, nimezungumza kanuni, ni imani imara inayopelekea kutenda. Kanuni maana yake a strong belief that influence your actions. Ni imani imara inayokupelekea kutenda. Kaa kwenye kanuni. Kanuni ni imani imara inayokupelekea kwenye kutenda. Ingia kwenye kanuni. Namkumbuka mwalimu wangu shule ya msingi akanifundisha kanuni ya magazi juto. Wote tuseme magazi juto. Nimeongea, nimemwona mama nani anacheka, Mama Abigail. Magazi juto, mabano. Jamani, haleluya, si mnazikumbuka? Haya tuseme magazi juto. Inaanza nini? Ehe. Ehe. Ehe.
Ingia kwenye kanuni, hesabu lazima uipate. Haleluya. Magazi juto maana yake nini? Aya, moja.
Mabano, gawanya, kuzidisha, jumlisha, toa.
Ehe. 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 Safi, jipigieni makofi. Haleluya. Ukilipata jambo lolote, nikuhusishe na kanuni hii. Ukilipata jambo lolote, usipaparike, usitatarike kama cheche za moto. Fungia kwenye mabano.
Amina.
Jamani, haleluya. Fungia kwenye mabano. Ligawanye gawanye humo ndani, gawanya. Lizidishe, hatari yake itakuwaje au faida yake itakuwaje? Jumlisha, ongeza. Ukiona hili ni kitu ambalo halifai, nasema litoe kwa jina la Yesu. Nasema litoe kwa jina la Yesu. Jambo lolote lipokee kwa kanuni hiyo. Unalipokea. Haleluya. Unalipitisha kwenye mchakato huo, na huo mchakato wa magazi juto hakikisha ninaufananisha na neno la Mungu. Jambo lolote unapolipokea lipitishe humo. Haleluya. Itakusaidia kubadilika kibibilia. Hiyo ni kanuni. Hesabu yoyote inayoingizwa kwenye magazi juto lazima jibu lake upate sahihi. Ukitaka upate maisha sahihi ya kiroho, neno la Mungu ndiyo magazi juto yetu. Nasema neno la Mungu ndiyo magazi juto yetu. Haleluya. Likifaa tunalizidisha. Tukiona hata kama tumelizidisha halafu halifai, tunaenda mpaka mwisho tunalitoa. Haleluya. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo jifunze mambo haya, kanuni zitakazo kusaidia kubadilika kibiblia. Tumia neno la Mungu liwe kanuni ya maisha yako ili uweze kubadilika na kuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amekusudia ubadilike. Amekuhamisha. Wokovu is a process. Salvation is a process. Umetubu dhambi zako. Nakumbuka nilizungumza kwa habari ya namna tatu ya kutakaswa. Kama unakumbuka, punga mkono wako namna hii. Kuna kutakaswa papo hapo, sanctification. Maana yake unatakaswa, utakaswa papo papo na unapokea wokovu. Lakini pia kuna utakaso wa endelevu unaitwa justification, maana yake unahesabiwa haki. Haleluya. Halafu kuna utakaso unaitwa glorification. That means unatakaswa kwa ajili ya kumlaki Bwana mawinguni.
Amina.
Jamani, haleluya. Kwa hiyo hakikisha maisha yako unatakaswa pale ulipookoka. Haleluya. Umetakaswa, lakini endelea kudai utakaso endelevu.
Amina.
Usiishie kwenye utakaso endelevu. Bwana akusaidie, dai na utakaso ufike mbinguni. Hiyo ni kanuni. Ili ubadilike, usiridhike tu na utakaso wa sanctification, utakaso wa kupokea wokovu. Kuna utakaso wa justification ili uweze kuhesabiwa haki. Jamani, haleluya. Usiridhike na kuhesabiwa tu haki, tafuta glorification uweze kutukuzwa pamoja na Bwana milele na milele. Mungu akutakase kwa ajili ya hilo. Haleluya. Usiridhike. Sasa ili uyapate haya yote, hakikisha unatumia kanuni za kiroho za kibibilia, zitakusaidia kuweza kuwa salama. Mungu wa mbinguni anakuwazia mema. Nasema Mungu wa mbinguni anakuwazia mema. Kila siku tunafanywa wapya, kila siku tunatakaswa, kila siku Bwana anataka tubadilike. Haleluya. Kuna mtu anasema, mimi sitaki kubadilika, ndo hapa hapa utakufa. Kila siku. Usiseme nilioga jana, utatunukia. Oga na leo.
Kubadilika. Na ndio maana Yesu alipotuita hajatuita tuwe walimu. Amesema enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Mwanafunzi anabadilika kila siku. Aliyekuwa darasa la kwanza anasema A, E, I, O, U. Akisogea darasa la pili ba, be, bi, bo, bu. Akisogea la tatu mama, ana. Akisogea la nne anapewa maswali. Akisogea la tano kuna hatua zinakuwepo. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo tamani kubadilika kila siku. Kanuni za kubadilika ili tumfananie Kristo. Mungu wa mbinguni akusaidie ubadilishwe na neno la Mungu.
Amen.
Usibadilishwe na maneno ya mtaani, ubadilishwe na neno la Mungu. Usibadilishwe na siasa, ubadilishwe na neno la Mungu. Usibadilishwe na hali ya uchumi, ubadilishwe na neno la Mungu. Usibadilishwe na ndoa yako, ubadilishwe na neno la Mungu. Usibadilishwe na elimu yako, ubadilishwe na neno la Mungu.
Amen.
Usibadilishwe na mali zako, ubadilishwe na neno la Mungu.